Wabunge hamjambo. Mimi naitwa Julius Thuranira, nimetoka Isiolo North Constituency. Nimetoka Isiolo North Constituency, na nimeshukuru kuwa hapa siku ya leo. Wacha kwanza nitangulie kwa kupea na pole zangu kwa ndugu zetu wa Nyanza na Wakenya wote kwa ujumla kwa sababu ya kupoteza baba. Najua sijafika hapa tangu wakati huo. Baba ni mtu tulikuwa tunamheshimu, Mr. Speaker, alikuwa kiongozi wetu, mtu ambaye we know his legacy. And I am tempted to say this, the legacy of Baba will still continue to rule this country because he's a figure that cannot be forgotten. Having said that, Mr. Speaker, let me go to the motion. I just want to draw a parallel ya election ya 2027 na election ya 202, Mr. Speaker. Kwa wale ambao wako na ndoto ya kwamba ati William Samoei Ruto atawachiliwa kutapatapa Kenya hii ama kurukaruka vile anarukaruka na ajidanganya ya kwamba kuna kitu anapata pale, hiyo sarakasi hatuna shida nayo. That's a game that we know. Mr. Speaker, that one is a game that we already know. We know this man kwa hiyo mchezo. Hajaanza saa hizi. William Ruto alianza kitambo. Kwa wale ambao hawamjui, si tulimjua wakati 2012 walikuja wakatuletea mipango ya giza hapa. Hii ni digital versus analog. Unaona? Na walipoingia kwa kiti baada ya 20 years, baada ya 10 years kumaliza kipindi ya digital, anatuletea wheelbarrow ati hiyo sasa ndio digital yake. Huyu ni mtu game yake tunaielewa. So wachaneni na mambo ya William Samoei Ruto. Yule ambaye anajaribu kutuambia atapata Nyanza hii atapata. Let me tell you one thing, Mr. Speaker. 202 tulikuwa na attention moja tu kwa nchi mzima. Tuondoe Moi na Umoi kwa taifa la Kenya. That was the goal. This time round hatuna shughuli ingine, hata hatuna biashara ingine, ni tuondoe William Samoei Ruto katika uongozi wa taifa la Kenya because he's a mess, a complete mess of the leadership of this country. That is the goal, that is the attention, that is the purpose we have as a nation. So mtu anakuja kutuambia kwamba Matiang'i asipokuwa kwa kiti ati Wakisii hawatapigia huyu, anga Wajaluo hakuna mtu mwingine isipokuwa William Samoei Ruto. Alfayo, I want to tell you, you are in a daydream, you don't know where you stand in the current political dispensation. Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu kimoja watu hawana habari nayo. And I want to say this, na naongeaga na watu wengi na najua niko kwa mitandao, ninaongea na watu na ninasikiza ground, my friend. Hata Wajaluo wenyewe wanasema ya kwamba sisi tu tusipoona Gachagua hapo nyuma hapo hapo hapo. My friend, hatuna shida. Yoyote atakuja from the opposition tunampatia kiti. We know that. We know that. And let me say this, you can dispute me, sina shida na hiyo, you can dispute. You can dispute, hatuna shida na hiyo. But Mr. Speaker, wacha niseme hivi. Hii ni maono yangu, yako utakuja upeane. Kwa sababu si wewe umesema wewe ni mtu wa UDA. Hatuna shida na hiyo. UDA ni kitu tunaenda kuzika 2027 complete. Na utaona. Mr. Speaker, wacha niseme hivi. The whole country is united against the bad leadership of William Samoei Ruto. That one is in no doubt. And we are going to make sure that that man afiki mahali. Mr. Speaker, nikuje kwa siasa za Nairobi. Unajua, it is very good to be. Unajua sometimes wacha niseme wa Kenya na niwaambie wabunge wa hapa hivi. Na sometimes mi wanasikia nikiwa very bitter to be sincere wakati ambapo nakuja nasikiza mtu kama Alfayo anapigisha watu mahesabu ya kikabila, na huyu ni mtu ambaye ako na miaka kadhaa ya kuishi. Mahesabu ambayo tulipigishwa tangu 1963 mpaka saa hizi ya jamii hii na jamii hii na jamii hii, na still the same same man anatupigisha hesabu kama hiyo. It is a shame. It's a shame. And it's a very old school thinking ambaye tunapaswa tukemee katika hii bunge. Hesabu ile tunapaswa kupiga saa hizi ni hesabu ya je, ni maendeleo gani kiongozi fulani ameleta? Si usiniletee takataka ya kuniambia kwamba Waluhya lazima washikane pamoja. United for what and against what? That should be the question. Why should the Meru people go unite, for example? Why should the Kamba people unite? What are they uniting for? And what are they uniting against?
Because when you unite, you are either uniting for something or against something. So, what are you uniting against?
Mheshimiwa, balance sukari na chumvi. Kuna hapa nini? Kuna swali hapa.
Mr. Speaker, naongeaga hivyo.
Chukua swali, chukua swali.
Na ikipanda ina.
Yaani unaanza polepole alafu unakuja. Unajua kuna mbunge alisema siasa usiweke kwa roho, si ndio? Na ikifika 2027 si mtaongea mpaka maguu itoke kwa nguo. Haya, uliza swali.
Yes, thank you Mr. Speaker. Mimi naelewa huyu mbunge sana, na hiyo spirit yenye anakuanga naye ya kuongea ndio imenifanya tuwe marafiki naye kwa muda mrefu, juu yeye anaongea yake yote, hakuna nini, hakuna kitu anaficha. So swali yenye nimesimama kuuliza ni, amesema this thing, this monster called unity, tribal unity ni jambo lingine ambayo haifai, unite what against what. Na when Rigathi Gachagua was forming DCP, alisema Matiang'i enda kwanza unite wa Kisii, fulani unite wa Luhya, fulani unite fulani. Uliuliza Gachagua hii unity ya nini?
Thank you very much, Mr. Speaker. Nataka saa hizi ule mbunge mwenye ako hapa hivi, tafadhali enda tafuta TikTok account inaitwa Nexus Kenya TV. Enda tafuta TikTok account inaitwa Nexus Kenya TV. Ama tafuta kwa Facebook mtu anaitwa JM Thuranira. Utajibu hiyo maswali yako yote. Na I'm sorry to say, Mr. Amisi, tafadhali usijaribu kuniunganisha na Rigathi Gachagua, because mimi na Rigathi Gachagua ni kama kujaribu kuunganisha chakula na kinyesi. Mimi kuliunganisha na Gachagua ni kama kuunganisha chakula na kinyesi, haiwezi kama mahali moja.
Nani? Mheshimiwa, unajua unafanya wabunge mpaka wananitumia maswali mingi hapa.
Wacha ikuje.
Ngoja kwanza. Uko kwa mrengo gani?
Mimi niko kwa opposition, Mr.
Opposition ama UDA?
Speaker.
Ni Gachagua kwa.
Gachagua ako kwa opposition, lakini get me right, Gachagua ako kwa opposition, and every single day, Mr. Speaker, I remind the opposition that zile kasia ambazo zilitolewa kule na wakachujwa. Unajua kuna ile kitu inaitwa kipepeo, sijui ile kipepeo ama inaitwa nini? Ile kichungi. Ile kichungi wakati inachunga chai au kuli majani unakunywa chai. Na hapo ndio nataka Kenya mzima ifike, Kenya mzima. Wakati ambapo unasikia matamshi kama ya mtu anaitwa, what do we call this man from Kisii? Governor wa Kisii, Simba Arati. Anaambia William Samoei Ruto, wewe toka kwa UDA kuja kuwa chairman wa ODM. I ask myself, is this man sensible? Anaelewa chenye anasema? Yaani mtu ambaye tumekataa, tumeona ni machujo kule, alafu kuja leo akuje kwa ODM, kwa chama ambayo imekuwa ikipigania demokrasia, chama ambayo ilikuwa ni ya patriotism, chama ambayo imekuwa ni ya kupigania haki za Wakenya wote na equality, and then unakuja kutuambia hiyo ndio mtu anakuja kutuongoza kwa ODM. That is garbage. We should be very consistent as Kenyan people. If we want to change this country, we are not going to change this country, Mr. Speaker, ati leo wewe ukikuja hapa hivi uko mzuri, kesho ukikuja hapa uko mbaya. That is, it is very, very patriot, yani very, very, I don't know what the right one to use. But mimi niseme kitu kimoja, ni kumaanisha ya kwamba Mkenya hajielewi. Na mimi ombi yangu ni kwamba tufike mahali ambapo Mkenya atajielewa. Hamisi, wakati ambapo tulikuwa na wewe kwa upinzani, Azimio, hukusikia siku moja nikikuja nikisema ya kwamba ati mtu fulani akikuja huku from the UDM nitamuembrace. I can never. I am consistent, I am principled, and this is why, by the way, hata wakati mzee alifanya makosa ya kuruka kwa blood based government, I questioned. Sikuogopa kuuliza. Na mnajua hapa hivi, nyinyi wote nilikuwa nasimama hapa hivi, nakumbuka wengine hapa nikiongea kuhusu mzee na kujua nakalishwa chini. Lakini wakati ambapo tumekuja nikasema mzee hapa amefanya makosa, nikaanza kuona hata kazini by the way. Nashangaa wale wabunge ambao tulikuwa tunaongea mambo ya Azimio saa hizi, wengine wao kwa sababu hawataki story mingi na hawataki tukosane, hata nikikula lunch hapa anaye anaenda kukulia kule, maana hataki mabishano. Kwa sababu ukabila imeteka nchi ya Kenya. Babu Owino hatutaki kujua ni Muhindi, hatutaki kujua ni Mkikuyu, hatutaki kujua ni Mjaluo. Ukikataa kumpa Mjaluo, si tutamupa. We know his work, we don't give a damn. We don't give a damn kama Wajaluo atampea, tutampea. Nyinyi mkikataa kataini na zetu. Lakini kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya msimamo wake, Sifuna, mumukatae Waluya tutampea sisi wale tunamtambua. These are the kind of leaders we want to have in this country. Not leaders leo ako hapa hivi, kesho ako hapa hivi. Those kind of leaders will take us nowhere. And this is why, Mr. Speaker, I'm opposed to that kind of policy. Because I saw it with Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akaita mzee takataka yote ile alimuita kuanzia 2012 mpaka 2017. Wakati aliruka tu 2018 hapa Wajaluo akaanza kusema Jakom, Jakom, Jakom. Mimi nikajiuliza, Uhuru amekuwa Jakom leo? Amekuwa Ruoth leo kwa sababu tu ya kuita ku embrace kupiga Raila pamoja. Nikawa na maswali hapo, Mr. Speaker. Tukakuja tukatukanana yake yote. Jamaa mwenye anajua kutunga majina. Ule mzee wa kitendawili, ule mzee wa kung'oa reli, ule mzee wa kurusha mawe na maandamano na tibi mnatia la lugha ya shetani. Akabandika mzee makijina ya kila aina. Leo hii Ruto ndiye anajifanya anajua na anapenda Raila kuliko sisi. Leo hii Ruto ndiye anapenda, yani ndiye anapenda baba kuliko sisi. Watu ambao mimi nakumbuka ninyang'anywa ID 2013, nisipige kura, nikapigwa ngeta, nikaambiwa hii yako ya Raila utapiga, nikapigwa ngeta nikanyang'anywa ID ndio nisipigie Raila kura. Leo hii Ruto ananiambia ya kwamba ati yeye ndiye anapenda Raila kuliko mimi. My friend, unless kama akili hapa tumeoza hatuna chochote, ndio tuamini ujinga kama hiyo. Mimi wacha niseme kitu kimoja, Mr. Speaker. Kama Raila amezikwa with a state burial, it is because he deserved. Raila kupewa ile award alipewa, it is because he deserved. It's not being given because ya grace ya mtu. William Ruto asikuja kudanganya na yeye ati kwa sababu aliwapea mazishi kubwa, leo hii anakuwa kipenzi ya Jaluo. Hiyo ni kucheza na akili yako kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo. And unless in this country we teach ourselves, Mr. Speaker, to know the right leaders and pretenders and hypocrites and people cannot take us anywhere. Somebody will promise this today and the other day anaongea lugha tofauti, and we must change, including even in the year. Mr. Speaker, hata kwa hii bunge kuna watu ambao mimi sisikizagi. Kuna watu sisikizagi, Mr. Speaker. Hata hapa. Kwa sababu mtu ataniambia leo hapa kuna Mluya, hapa kuna Meru, hapa kuna Mkisii, hapa kuna Mjaluo, hapa kuna I don't know Kikuyu, lakini mtu anasimama anasema anapigia chama yake nguvu kabisa. Anarudi anasema hata mimi nikiingia kabila yetu nitapanga namna hii, na anataka kiti. What have goodness gracious me. What sort of a country are we living in? We need to come to a level whereby we can know there is, and Mr. Speaker, allow me for example, kupeana example moja tu nikimaliza. Na nataka kama hamjawahi elewa siasa ukabila shida yake iko wapi. Naomba tu dakika mbili na please nawaomba dakika mbili tu niwaambie ile kitu ambayo mnafanya. Hii takataka mnaitaka kingpin kama hamuna habari. Hiyo ni kama kwa nyumba zinakuaga pillars. Ukijenga nyumba kuna kuaga na pillar. Huwezi ukaanza kujenga nyumba bila pillar, itaanguka. Sasa unapataga Nyanza tunasema kingpin yetu ni huyu. Mount Kenya tunasema kingpin yetu ni huyu. Ile jamii nyingine anasema kingpin yetu ni huyu. And then what happens? Yes, we have those people. What happens is that nyinyi wote mnakuja mahali pamoja, eh? Mnawaweka nguvu wao, watu watapata nafasi ya kuweza kukaa kwa meza, wa negotiate na wana negotiate on behalf of the community, but in the real sense these people will make billionaires out of the same negotiation and the community will not have gained anything. Mr. Speaker, inakaa ni kama vile simba wanapoenda kwa kichaka kuwinda, simba wanaenda wanajipanga, wanaona ni gani anakuwa tough sana, ako na mbio, ako na nini, wanamwambia weka pale. Alafu wale simba wengine wanaenda, swara zimesimama hapa, wanaenda wanakaa nyuma pale. Wanakuja wanastua swara pua, swara zote zinaamka zikiteremka wapi? Alafu yule sasa mwenye ako na nguvu ana pause mara moja, pap, analalia yule swara. Akiwekwa chini, simba wote wanakuja wanaanza kutafuta. Sasa yetu hata ikuangi hivyo. Yetu inakuanga akishaweka chini, mwanaume anakaa peke yake. And that's why I'm sorry to say Raila Amolo Odinga is a billionaire today. That's why Raila Amolo Odinga is a billionaire today. That is why Uhuru Kenyatta is a billionaire today. That is why Kalonzo Musyoka is a billionaire today. That is why Nani Gachagua, if Kikuyu atamunga mkono, is going to be a billionaire very soon. That is why Matiang'i is going to be a billionaire very soon. But what do we have as the Kisii people? What does the mountain people have? Because mimi nilichallenge watu wa mountain nikawauliza the other day. Mnasemaga serikali ni yetu 2013. Serikali ni yetu, ndio nimekuwa ni yetu. Lakini mimi naona Kuna watu ambao lazima kunyeshe ndio apate kibarua ya kuoshea watu mudhuru wa pale viatu. Na ni Mkikuyu. Kuna mtu kazi yake ni kusukuma mkokoteni kila siku na serikali hii ni yao for over 35 years. What have you gained? What have you gained? What have you gained? Huh? Swali, hakuna shida.
Ngoja ngoja kwanza. Maswali ni ngapi? Ni wewe. Anza na wewe. Lakini ukiramu utajibu mara moja alafu kae chini. Watu wanataka kuongea wengi. Mbunge umekaa mbali na bunge, umelia sana. Umelia. Haya, enda.
Mr. Speaker, kiongozi anaongea vizuri. Anatuambia kuhusu hao viongozi. Lakini kuna kitu moja kiongozi nataka nikuulize. Hao viongozi ambao wako kwa serikali na wale ambao wanajiita opposition, hata umewataja, umesema ni billionaires today. Unajua unafanya nikuone kama activist because you are not giving us the solution. Because you are condemning the people in the government, you are condemning the people in the opposition. So unataka tuende sisi wa Kenya tupatie nani? Unataka tuende kwa nani sasa?
I'll give you an
Give us a good man mwenye tutapatia kura a change the situation.
Sawa, chukua ingine tafadhali, chukua ingine.
Wewe mbunge, wakati niliona wewe ulikuwa umenona. Hii maneno unaongea utakonda. Utakonda sana na utasaidia wengine. Tena you are beyond the politics. You are tuseme you are a pastor. Hii maneno peleka kanisa. Utasaidia watu wengi. Swali ni
Nani Wajackoyah, kama hujauliza swali, unamaanisha hata nimeona Mudavadi ameanza kukonda. Walio watafaidika. Unasema?
sababu huyu mtu akiongea anaongea na hasira. Enda ufanye kwa human right. Utasaidia watu wengi. Hiyo enda ufanye. Swali ni umesema unatoka Isiolo na Isiolo imepakana na Tharaka Nithi na Meru, na nimesikia Tharaka Nithi na Meru wanataka Kindiki arudi tena. Wanapiga, wanasema wamejitenga kwa Wakikuyu. Wanasema sisi Waembu, Meru, Tharaka Nithi tunataka Meru ikuwe city na Kindiki arudi. Fire si fire. Na wewe unatoka Isiolo, unatuambia nini? Kwa hiyo
Mr. Speaker, wacha niseme hivi, nitangulize ya huyu. Mimi naelewa ya kwamba hakuna malaika tuko naye pale. Naelewa hakuna malaika tuko naye pale. Lakini kwa sasa malaika tuko naye pale ni Kalonzo Musyoka. Nimeweka wazi, ni sijaweka wazi? Hata ukitaka ukuje unisalimia hakuna shida.
Umeweka wazi.
Unajua mimi najua wafuasi wangu, si ati siwajui. Na hata Jakoyo ni mfuasi yangu, lakini ukabila inamchanganya kidogo. Wacha niseme kitu kimoja, Speaker. Among the wale watu tunasimama nao saa hizi, kusema tu ukweli, mtu ambaye ako na political capital na ako na experience na ako na uwezo na ako tested, hata kama hayuko perfect sana, ni Kalonzo Musyoka. Mimi ni mtu ambaye napenda kusema tu kweli. Mimi ni mtu ambaye na nimekuwa na shida kidogo na Kalonzo niseme, kwa sababu yeye ni mtu mpole sana. Siasa ya Kenya inataka kifua, brother. Inataka saa zingine you go out of your way upambane na hao watu, because asipopambana na wao, vile walimfanyia Kibaki, Kibaki anakuja anasema ya kwamba mimi nitahakikisha corruption itaisha. Na yenyewe akakuja akaku serious. Tukaona watu wakianza kushika polisi, lakini kidogo wakarudi nyuma wakaganga hapo akamwambia, wewe mzee, ni ile wache ujinga ama tukutoe. Tunataka mtu ambaye ni forceful. But for now, Kalonzo Musyoka, 2027 presidential candidate, 2027 president. Haya, wale ambao unajua kanisani hata afadhali kwa siasa. Mimi napenda siasa sana kwa sababu kwa siasa utanisimama uniulize swali. Lakini kanisani hakunanga kuulizana swali. Unaambiwa twende, hiyo ni kama ile ya Raila. Baba akisema right, akisema left. Sasa kanisani iko style hiyo na ndio nilishindwa hata kutulia pale ndani. I am a free thinker. I am a man who believes in freedom and liberties of every person. So, lakini wacha nikwambie kitu kimoja.
Hapo kabisa mtaona ya kwamba hawa watu wote watoshi, hata mimi naweza kuwa president. Si nimemwambia hata mimi nimekuwa na ndoto. Si ati sijatosha. Tumeona nchi zingine hata watu wakichagua DJ kama president. So mkiona kabisa hawa hawatoshi, then why don't we go for somebody ambaye tunamwamini? Activist, ndugu yangu, si mtu mbaya, wacha nikwambie, kwa sababu hiyo ndio jina ambayo imetumika vibaya. Activism is not a bad thing. Kuanzia leo uelewe. Activism ni mtu mzuri sana kwa sababu anatoaga mambo ambayo imefichuka, anakuletea wewe. Ana instead activism anaweza sacrifice ambition yake ya mahali na aseme ya kwamba mimi kuanzia leo nitakuwa mwalimu wa kufundisha watu kitu fulani, kwa sababu anangependa nchi yake ibadilike. So ukiona nikishika moto, si ati kwa sababu niko na hasira na Mjaluo. Ah ah. These are my by the way, for your information, Mr. Speaker, I'm a true Kenyan. I come from a family ambaye two of my sisters, one of my sisters is married to a Kisii, my cousin is married to a Kisii. My wife is a Luhya.
Hey,
My cousin is married to a Masai.
rudia hapa kwa wife.
Hata ile, my wife is a Luhya from Shamakhokho.
Rudia kwa wife. Asante. Kabisa.
Haya, Mr. Speaker, hata wale wa mnasikianga wa Somali ambao mnasemaga hawanagi na jamii zingine, I have a cousin who is married to a Somali. I have a sister who is married to a Kikuyu. I'm a true Kenyan. I believe in uhusiano wa hizi jamii zote, naamini kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndio njia tunapaswa kuelekea ili tuweze kutengeneza nchi yetu. So wewe ukikuja kunipigia hesabu ya Ngaluya tukae hivi, my friend, na labda wife yako ni Mluya, hata labda mtoto wako atakuja kuoleka na Mjaluo kesho. And by the way, I have even a cousin ambao ameolewa na Jaluo. So usikuje kunipigisha hiyo hesabu ya Jaluo, ya Luya, ya nini. Tupige hesabu ya je, ni kiongozi gani atakuja asaidie nchi, sisi wote tunufaike, because Wajackoyah upende usipende, hata Raila na ndio sababu nilipenda sana Raila akikalia kiti, jameni. I wish huyo mzee angekalia kiti because kuna Wajaluo angelia. Hiyo kandoto mlikuwa naye mnasema hey, State House itakuwa nyumbani, my friend. Mngekuwa mnaionea tu kama vile tunaonea pale wengine. So wacheni mchezo tafadhali.